Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia kupitia jina kuu la Yesu. Majina yangu naitwa Frolencia John, ni mwalimu wa neno la Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo aliyotupatia kuwa hai, maana wapo wengi waliotamani kuwa hai kuiona siku hii ya leo lakini hawajaweza. Mungu ametupatia nafasi mimi na wewe siku ya leo. Ni shukrani zetu mbele zake kumshukuru na kumwambia Mungu tunasema ni asante. Ninapenda kuomba muda wako ili tupate kushirikishana neno la Mungu jioni ya leo. Kabla hatujaendelea na neno la Mungu, ningependa tuombe na kumwalika Roho Mtakatifu. Tuombe. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ninaliinua jina lako, ninasema ni asante. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa kutukuzwa, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu usiyefananishwa. Asante kwa wakati huu Mungu, ambapo Jehova umetupa nafasi ya kwenda kulisikia neno lako. Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akatamalaki na kuonekana mahali hapa, maana yeye ni mwalimu na ni kiongozi pia. Tunaomba Roho Mtakatifu katuongoze mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba Bwana neno lako likafae mioyoni mwetu, likalete kuweza kuleta mabadiliko katikati yetu. Kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kabla tujaendelea, kama una daftari pembeni, una simu yako, unatamani kunoti kitu, unaweza ukaandika somo letu jioni ya leo. Somo letu jioni ya leo linahusu ya kwamba mimi ni nani, wewe ni nani. Katika ulimwengu tulionao sasa, kila mmoja mmoja anapaswa kujijua au kutambua yeye ni nani, nafasi yake ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaitwa mimi ni nani. Kabla tujaendelea, ninapenda kusema kitu hiki. Kama Mkristo uliyeokoka au kama mtu uliyebeba maono makubwa ndani yako, inakupasa kwanza utambue wewe ni nani. Na ukisha kutambua wewe ni nani, itakusaidia kumove kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Napenda kusema hivi, kujua wewe ni nani katika maisha yako itakupatia nafasi ya pili. Pengine ulikwisha kuipoteza mwanzo, lakini jioni ya leo natamani uweze kujitambua wewe ni nani, mimi ni nani. Pasipo kujitambua wewe ni nani, hauwezi ukajua ni wapi umetoka na wapi ulipo na unapaswa kwenda wapi. Kila mmoja mmoja aliyeumbwa na kuwekwa katika dunia hii anayo maono ambayo Mungu amekwisha kuweka ndani yake, lakini ni vile tu sisi hatujatambua ni kina nani na kwa nini tupo katika ulimwengu huu. Lakini ukipata neema ya kutambua wewe ni nani, hautacheza na nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yetu siku ya leo tutakwenda kusimamia andiko la Mwanzo 1:27. Nitasoma kabla tujaendelea na somo letu. Mwanzo 1:27, neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Neno la Mungu linatueleza kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, alimuumba mwanamke akamuumba mwanaume. Ina maana kila mmoja mmoja aliumbwa kwa nafasi yake. Wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume, uliumbwa kwa mfano halisi wa Mungu. Yapo maswali ya kujiuliza kabla tujaendelea ya kujitambua wewe ni nani. Ni lazima ujiulize maswali yafuatayo yatakao kusaidia kukutoa hatua moja na kupeleka katika nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza, ili ujijue wewe ni nani, ili nijijue mimi ni nani, inanipasa niweze kujiuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza linasema, jiulize mimi ni nani? Lakini pia swali la pili, Asili yangu ni ipi? Swali la tatu, kwa nini upo au kwa nini nipo katika ulimwengu huu? Na swali la nne, ni nini hatima yangu? Swali lingine la kujiuliza, ninakwenda wapi? Lakini swali la mwisho la kujiuliza, wajibu wangu katika uwepo wangu ni upi? Ili upate kujijua wewe ni nani, ni lazima uwe na maswali kichwani ya kujiuliza. Kama tulipokwisha kusema mwanzo ya kwamba ni lazima ujiulize kwamba mimi ni nani, lakini asili yangu ni ipi? Kitu kingine, kwa nini upo? Unaweza ukasema kwamba ili upate kujijua wewe ni nani, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na roho ya utambuzi, kujitambua. Tunasema ya kwamba kujitambua ni hatua ya kwanza ya uamsho wa kiroho. Asiyejua yeye ni nani hawezi kujua anapokwenda, hawezi kujua ni wapi alitoka, na wala hawezi kujua nguvu alizonazo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujiuliza maswali haya, majibu yake yanaweza akawa kama ifuatavyo. Swali la kwanza la kujiuliza kwamba wewe ni nani? Jibu lake ni kwamba wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, uliowekwa katika namna ya mwili. Hiyo ndio itakutambulisha kwamba wewe ni nani. Sisi ni wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu, kama kitabu cha Mwanzo kinavyosema ya kwamba Mungu alituumba. Inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ina maana kumbe mimi ni mtu, mimi ni mtu wa jinsia ya kike, wewe ni mtu jinsia ya kiume. Lakini pia asili yako ni ipi? Asili yetu ni Mungu mwenyewe. Ina maana sisi asili yetu tumetokana na Mungu, ndio asili yetu. Hauwezi ukajitambua wewe ni nani kama hujui asili yako ni ipi. Tunaishi katika ulimwengu ambao tunazungukwa na mambo mengi sana, mambo mengi. Kuna watu unaweza kuona wanatembea ukajua ni watu, lakini kumbe si watu. Lakini kwa mtu aliyeokoka na mtu aliyekwisha kumjua huyu Yesu Kristo, ni lazima atambue asili yake ni ipi. Asili yetu sisi kama Wakristo tumetokana na Mungu mwenyewe kama alivyokwisha kusema. Lakini pia ni lazima utambue upo duniani kwa ajili ya kazi gani. Mimi na wewe ni lazima tujiulize, tupo duniani kwa kazi ipi? Au tupo duniani kwa makusudi gani? Kwa nini upo katika ulimwengu huu? Unaweza ukajijibu kwamba upo duniani kwa kazi maalum ambayo Mungu amekwisha kuiweka ndani yako. Kila mmoja mmoja aliyeumbwa na Mungu, Mungu aliweka kusudi kuu ndani yake. Yaani ulivyo wewe ni tofauti na nilivyo mimi. Nilivyo mimi kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Ili nipate kulitimiza, ni lazima nijijue mimi ni nani. Lakini pia kila mmoja mmoja kwa nafasi yake kuna makusudi ambayo Mungu ameachilia ndani yake. Na ndiyo maana nasema sisi tu viungo, kila mmoja ana mchango kwa mwenzie. Kuna mwingine amewekwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuwa na neno la uponyaji tu, lakini pia kuna mwingine amewekwa kuwa kama mwalimu, lakini kuna mwingine amewekwa kuwa na nafasi ya uchungaji kwa ajili ya kuchunga, lakini kuna mwingine amewekwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo. Ina maana amepewa nafasi ya uinjilisti. Hatuwezi kung'ang'ania ya kwamba wewe ni mchungaji, wewe uwe mwalimu, uwe mwinjilisti. Hapana, Ni lazima utambue wewe ni nani. Lazima utafute kujua kwamba wewe ni nani. Pasipo kuchimba na kutafuta kujua wewe ni nani, hautaweza kujitambua wala kutimiza malengo ambayo wewe unayaona mbele yako. Ili upate kutimiza malengo ambayo unayaona mbele yako, ni lazima ujijue kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona mifano halisi katika neno la Mungu pia, kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 16 nitasoma. Mathayo 16 na ule mstari wa 13. Tutaangalia kwa habari za Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 16:13, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Tunaona kwamba Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi wake, watu wananena kuwa yeye ni nani? Lakini wanafunzi wake walikuwa na majibu haya ya kumjibu. Mstari wa 14 nasema, wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana Simoni alifunuliwa na Mungu mwenyewe kumtambulisha kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini haimaanishi kwamba Yesu hakujua yeye ni nani. Yesu alijua nafasi yake ni mwana wa Mungu aliye hai, na ndiyo maana alisimama katika makusudi ambayo Mungu alimuwekea hapo ulimwenguni akaweza kuyakamilisha. Hivyo hivyo na sisi pia, ili tuweze kukamilisha yale makusudi ambayo Mungu ameachilia ndani yetu, inatupasa tujue ya kwamba sisi ni kina nani, tujitambue sisi ni kina nani. Kuna watu wengine bado hawajajitambua wao ni kina nani, wanatembea katika maono ya watu wengine, wanatembea katika tabia za watu wengine, wanakuwa na mienendo ya watu ambao ni kama vile wanaiga. Hao huwezi ukawahukumu, ni vile tu hawajajijua wao ni kina nani. Lakini ukishajijua wewe ni nani, ni lazima utatembea katika misingi ya kutimiza maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini pia kuna mfano wa kuigwa katika Biblia ya mtumishi wa Mungu Yohana, Yohana Mbatizaji. Katika kitabu kile cha Yohana 1:22 mstari wa Yohana 1:22 mpaka 23 inaelezea kwa habari ya Yohana. Yohana alisema ya kwamba yeye ni sauti ya mtu aliye kutoka nyikani. Ina maana Yohana alitambua nafasi ambayo Mungu amekwisha kumpatia. Alijua yeye ni sauti tu, alitumika kama njia ya kumtengenezea Kristo kuja ulimwenguni. Yamkini na wewe pia ukafanyika kuwa njia ya kuleta watu kwa Kristo, au ukafanyika kuwa njia ya kuwatia wengine moyo, ukafanyika kuwa njia ya kukemea maovu yasitokee ndani ya kanisa, maovu yasitokee katika familia. Unaweza ukafanyika kuwa njia tu, lakini hauwezi ukafanyika kuwa njia kama hujajijua wewe ni nani. Haleluya. Tutaendelea kusema kwamba unapaswa kujijua wewe una sifa gani. Ili ujijue wewe ni nani na nafasi yako ni ipi, lazima uzijue sifa zako. Unaweza ukasema kwamba sifa yangu mimi ni mpole, au sifa yangu mimi ni mkarimu, au sifa yangu nina udhaifu fulani. Ukitambua sifa zile ambazo unazo wewe, zitakusaidia kukuweka katika nafasi ambayo unatakiwa kuwa. Lakini usipoweza kujitambua sifa ulizonazo wewe, hauwezi ukatimiza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo ni mfano wa kuigwa. Yeye alitambua sifa alizonazo, yeye ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, kuna majukumu ambayo alipewa kuweza kuyatimiza, na ndiyo maana alisimama katika hayo. Lakini hauwezi ukatimiza ile kusudi la Mungu ambalo amekuwekea ndani yako kama wewe mwenyewe hujaamua kujiweka wazi ya kwamba mimi nimetengwa, mimi ni wa tofauti, mimi napaswa kutembea katika principle 1, 2, 3. Ukitambua ya kwamba wewe ni wa tofauti, ni lazima utatembea katika mienendo ambayo Kristo mwenyewe anatamani utembee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kuendelea, neno la Mungu linasema katika Mithali 23:7 inasema ya kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani vile unavyojiona wewe ndivyo ulivyo na ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona kwamba mimi ni mshindi, na ushindi utakujilia. Lakini ukijiona kwamba wewe ni wa kukoswa, wewe ni wa kuugua, wewe ni wa kushindwa, ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona kwamba mimi ninaweza, utasimama katika neno moja, ninaweza. Maana neno la Mungu limesema kwamba vile tunavyojiona sisi nafsini mwetu ndivyo tulivyo. Jioni ya leo natamani ujione kwa namna ya tofauti kabisa. Kama ulikuwa umekwisha kukata tamaa, umejiona kwamba ni wakataliwa, umeona kwamba wewe hauwezi, natamani utambue ya kwamba wewe ni mshindi, wewe unaweza, unaweza ukafanya mambo makubwa. Muda bado unao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa habari za Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akishinda tu nyumbani, alikuwa ni mtu asiyethaminika. Lakini Yusufu alipotambua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, alitembea nacho katika majaribu, katika magumu, katika kukataliwa. Lakini mwisho wa siku tunamwona Yusufu alionekana kuwa ni mtu ambaye alileta msaada kwenye familia yake. Alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika, japo hapo mwanzo alidharaulika. Pengine ni wewe umekwisha kudharaulika kwenye familia yako, umedharaulika na watu wa karibu yako, umeonekana ni kama mtu uliyepoteza tumaini. Lakini jioni ya leo ninapenda kukutia moyo ya kwamba bado una nafasi endapo ukijitambua wewe ni nani. Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Lile ambalo umeona kwamba wewe umefika ni mwisho, Mungu anasema hapo ndipo anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu kukatishwa tamaa kwenye maisha yako. Usiruhusu kitu cha aina yoyote kukurudisha nyuma. Kinachotakiwa ni wewe kusimama katika nafasi yako. Ni wewe kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Ukisoma katika neno la Mungu inasema Roho Mtakatifu yeye hutufundisha, Roho Mtakatifu hutushauri, Roho Mtakatifu hutuongoza. Ukimruhusu Yesu Kristo kuingilia katika maisha yako na Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wako, atakuongoza kutoka katika hatua moja na kukupeleka katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda kusema kitu cha mwisho ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye uliyekuwa umekwisha kukata tamaa, umerudi nyuma, lakini Mungu anasema jioni ya leo ipo nafasi nyingine, ipo nafasi nyingine. Unaweza ukageuka ukafanywa tena upya endapo ukitambua tu nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukutia moyo mtu wa Mungu ya kwamba usijione dhaifu, usijione mnyonge. Kama ni kijana, usikate tamaa. Hata mimi pia kuna wakati nilipitia nikakata tamaa, lakini nilipotambua nafasi ya kwamba mimi ni nani, sikuruhusu kitu cha aina yoyote kunirudisha nyuma. Sikutaka maneno yanikatishe tamaa, bali nilifocus kwa kile Mungu ameweka ndani yetu, kwa sababu ili upate kutimiza kile ambacho Mungu anataka ni lazima usimame kwa ujasiri, utambue nafasi yako ulionayo, utambue wewe ni nani, umetoka wapi, uko wapi na unapaswa kwenda wapi. Kisitokee kitu cha aina yoyote kukukatisha tamaa, kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa somo la leo ambalo nilitamani tushare mimi na wewe, uweze kujitambua wewe ni nani au mimi ni nani, nafasi yako ni ipi. Ni lazima ujue ya kwamba wewe ni wa thamani na umebeba vitu vikubwa na Mungu anakutambua kabisa. Kule unakokwenda ni pakubwa, pana ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru kwa muda wako uliotoa na Mungu wa mbinguni akubariki.